Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV inakuletea vitu hot cake, vitu kali, vitu moto. Like the video, share the video, support the channel. Kuna vitu viwili huwezi ficha, uongo na ukweli. Huwezi ficha uongo na ukweli. Ni chungu sana, ni chungu sana, lakini hiyo inakuwa. Haya, tuko na hapa topic kama kawa, tuna analyze au tunaongea juu yake. Tax collection in East Africa 2021 to 2023. Tax collection in East Africa 2021-2023. Tuko na nchi ngapi hapo umewekwa? Nchi nne peke yake. Tumeweka Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda peke yake. Tunaanza kama kawa. Rwanda, pesa ambao wanarokota Rwanda, tax collection. Rwanda tax collection. How much? Kenya shillings 232.6 billion. That is Kenya shillings 232.6 billion. Uganda tax collection in Eastern Africa. Uganda shillings, Kenya shillings 900 and 798.4 billion. Uganda tax collection 2021 hadi 2022, Kenya shillings 798.4 billion. Tanzania tax collection in Eastern Africa 2021 to 2022, Kenya shillings 1.29 trillion. 1.29 trillion. Hiyo ni collection ya Tanzania. Collection of Kenya tax collection in Eastern Africa 2021-2022, Kenya 2.03 trillion. Kenya 2.03 trillion. So ukicompare hizi nchi zote nne, Kenya iko higher of collection of tax. Kenya inaokota ushuru sana kwa watu wake kuliko hizi nchi zingine. Kenya inanyonya sana watu wake kuliko hizi nchi zingine. Kenya inatomba sana watu wake kwa upande ushuru kuliko hizi nchi zingine. Kenya inamaliza watu wake kwa ushuru kuliko watu wengine. Hiyo ushuru Kenya inarokota ni pesa nyingi sana, pesa nyingi sana, lakini ionekani inafanya nini?